Kwa hiyo magonjwa ambayo tuliona yaliongezeka, na hili wala halitushangazi kwa sababu ndiyo trendi ambayo mimi naiona sasa hivi, na kwa kweli inabidi tuongeze jitihada, ni shinikizo la juu la damu, pressure, high blood pressure liliongoza kwa wagonjwa 7529 sawa na asilimia 34. Sasa hii itabidi tufanye uchambuzi kwa sababu takwimu zetu za step survey ya mwaka 2012 kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza inatuonyesha kwamba Watanzania ambao wanasumbuliwa na shinikizo la juu la damu ni kama asilimia 25. Sasa mpango huu wa madaktari bingwa wa Dr. Samia inaonekana shinikizo la juu la damu ni asilimia 34. Kwa hii ni kazi ambayo tutaendelea kufanya uchambuzi zaidi. Je, takwimu zimeongezeka? Of course, tunakamilisha kabla ya Disemba, tutatoa takwimu mpya za step survey kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo tutaona je, tuko asilimia 25 au tuko asilimia imepungua au imeongezeka. Lakini mimi sishangazwi kwa sababu kwa kweli hiyo ndio hali halisi sasa hivi. Kila nikienda katika hospitali, iwe ni zahanati, iwe ni kituo cha afya kwa watu wazima, kwa kweli tunaiona shinikizo la juu la damu.